Hallelujah.
Umeshaingia? Oh.
Glory to God.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante.
Sifa zote, utukufu, heshima ni zako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya kibali ambayo Bwana umetupa, umetujalia asubuhi hii. Tunakuinua Mfalme, tunakutukuza. Jina lako Yesu libarikiwe, jina lako liinuliwe Mfalme. Wa kuabudiwa ni wewe Yesu, wa kutukuzwa, kupewa sifa, wa kupewa heshima ni wewe Bwana. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakutukuza. Lord, we give you praise. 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 Lord, we give you praise.
Jesus.
Tunakupa sifa, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa utukufu Yesu.
Asante Yesu. Thank you.
Heshima, mamlaka ni zako Yesu.
Mm.
Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu.
Mm.
Baba, tunakuabudu. Wewe ni Bwana. You are the Lord.
Hallelujah.
You are the Lord God Almighty. We bless you.
Mm.
We bless you, Lord God. We bless you, Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus.
Hallelujah.
Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Jina lako libarikiwe.
Asante Yesu.
Jina lako litukuzwe.
Asante.
Jina lako lipewe utukufu. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Ora basata labashanda. Liba sata na mahande.
Yes, Jesus.
Rima na makuta la babusaya.
Yes, Lord.
Ela basata na maha.
Mm.
La babusata na mahande.
Mm.
Rima na makuta na mahande. La babusata la balabakuta. Riba la babusata na mashanda.
Jesus. Thank you.
Rima sata la balabakuta.
Thank you.
Riba la basata na manamayana.
Jesus.
Liba sata la babusaya.
Yes, Lord.
Rima shata la balabakuta.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Liba sata na mana mahande.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father.
Ela basata la babusa.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Rima shata la balabaganda.
Thank you, Holy Spirit.
La babusata la balabakuta.
Thank you, Jesus.
Rima la masata la babu.
Hallelujah.
Mantala balabashande.
Thank you, Jesus.
Liba satana mahande.
Thank you, Lord.
Lama zatala balabaganda.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Intala babushata.
Thank you, Holy Spirit of God.
Lababuzaya.
Hallelujah. Hallelujah.
Intala balabakuta. Liba satana mahande. Mantala balabaganda.
Thank you, Jesus.
Liba satala balababoria.
Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit.
Intala balabakuta la mahande.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Shanda la babuza talabalabaganda.
Father, we give you praise. We give you glory.
Mantala balabakuta na mana masiria.
We give you honor. We give you adoration.
Intala balabashanda la babu.
Hallelujah. Be unto your holy name.
Rikala babushata.
Be unto you, Jesus. Be unto you, King of Kings, Lord of Lords.
Rikala babushata.
Thank you, Lord.
Liba satana mahande.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father.
Intala balabakuta na mana mazaya.
Asante, asante Yesu, asante Mfalme,
Jina lako libarikiwe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Yesu.
asante Yesu, asante Bwana, asante Mfalme wetu.
Tunakuabudu Mfalme, asante Bwana kwa kila mmoja, asante kwa kila nafsi inayotufuatilia.
Mm. Yes, Lord.
Tunakubariki Yesu, tunakutukuza kwa ajili yao, tunakubariki Bwana.
Mm. Mm.
Baba, asante kwa ajili ya maisha yao.
Yes, Lord. Asante.
Baba, asante kwa sababu wewe ni mkuu.
Mm.
Baba, asante kwa sababu unastahili.
Asante.
Tunakushukuru Mfalme kwa sababu ya kibali chako.
Mm.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya upendo wako.
Yes.
Asante Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, natangaza baraka, natangaza baraka juu ya kila mmoja anaotufuatilia asubuhi ya leo, anayetutazama asubuhi ya leo.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Ninamnenea baraka, natamka baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm.
Lord, bless your people.
Yes, Lord. Mm.
Lord, Bless your people, Lord, bless your people.
Mm. Mm.
Touch your people, Lord. Minister unto them, O Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Yes, Lord. Mm. Mm. Yes. Mm.
Lord God, we bless you, give you praise.
Mm. Mm.
Praise, O Lord.
Yes.
Ribalabasata, mantala balabakota, jina lako ni kuu, jina lako Bwana naliadhimisha, jina lako nalibariki.
Shata. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Holy Spirit of God.
Nalibariki jina lako Yesu, nalibariki jina lako, nalibariki jina lako, nalibariki jina lako, nalibariki jina lako.
Thank you, Lord. Asante Baba. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa Roho wako Mtakatifu.
Asante Bwana kwa uwepo wako, asante, asante Bwana kwa uwepo wako asubuhi ya leo.
Asante Baba, asante Yesu. Asante Baba kwa kutupendelea Bwana, kwa neema yako.
Thank you Jesus, thank you Holy Spirit.
Thank you, Lord.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu.
Riba labakota lababu satana mahande liba satana mashanda libabu satana bakota.
Asante Baba, asante Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of God. Hallelujah, hallelujah.
Tunakuabudu Yesu, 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 tunakuabudu Yesu.
Praise you, we praise you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Mm. Asante, asante, asante Yesu.
Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Jina lako litukuzwe.
Mm.
Thank you, hallelujah.
Hallelujah.
Basi karibu sana asubuhi ya leo. Asante kwa kujiunga nasi. Mungu akubariki. Wale ambao umetujoin, nasema Mungu akubariki sana. Kutoka hapa Dar es Salaam tunapeperusha kipindi hichi, tunanena Mungu akubariki, Mungu akutendee mema.
Mm.
Tunapoenda kuomba ili tukaweze kuanza mafundisho yetu asubuhi ya leo, nataka nimshukuru Mungu.
Mm.
Nataka nimshukuru Mungu kabisa kwa kipindi hii ambao Mungu ametupa na kuweza kuwa hewani siku ya leo.
Mm.
Na pia nataka nimlete mwenyeji wetu aweze kutukaribisha, aweze kutupea permission ya kuweza kuwa hewani ili tuweze kuendelea. Najua kwamba tutabarikiwa. Kwa hiyo mama, karibu, salimia wapendwa hawa utu, karibu sana.
Asante, asante baba. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwenyeji wa Pastor Njihia. Nilimfahamu Pastor Njihia kupitia rafiki yangu ambaye aliniintroduce kwake baada ya mume wangu kuumwa kwa kipindi cha takriban miezi 6, na kwa imani tukapata kuwasiliana naye, akamfanyia maombezi na mume wangu akapata kupata uponyaji wa yale yaliyokuwa yanamsumbua. Na alikuwa amelala ndani miezi 6, lakini baada ya kukutana na pasta aliweza kutoka na kuanza shughuli zake.
Amen.
Kwa hiyo kwa imani kweli tunapokea.
Amen.
Niambia imani inahamisha milima, na kweli imani imeweza kumponya mume wangu.
Amen.
Na hivi tunavyoongea tumefanikiwa kumleta nyumbani, tuko naye Mbezi Beach, Dar es Salaam. Kwa hiyo tuendelee kuombeana, tuendelee kumwombea mtumishi wa Mungu ili Mungu aendelee kumtumia katika kutatua matatizo yetu. Shalom.
Amen.
Karibu sana Pastor.
Asante. Mungu akubariki sana mama. Asante. Amen. Basi ningependa tuweze kuomba ili tuweze kuanza ibada yetu siku ya leo.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Yesu. Mm.
Asante Mfalme, tunapoanza masomo yetu leo hii, tunapoendelea na laana inayofuatilia familia, Baba, tunapoguzia sehemu hii ya madhabahu na sadaka, kuwasaidia watu wako kuelewa kuhusu madhabahu na sadaka.
Mm. Yes, Lord. Mm. Yes, Lord. Mm. Mm. Yes. Mm.
Baba, naomba kwamba utawasaidia, utawabariki kwa jina la Kristo Yesu tumeomba, amen.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tunashukuru Mungu asubuhi ya leo tukiwa hapa na mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Tunashukuru Mungu ambao ametupa neema na tunamfurahia.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko hapa Dar es Salaam, najua kwamba Yesu anatenda mema.
Mm.
Mchungaji, karibu sana.
Amen. Basi mtazamaji wetu, karibu sana. Najua kwamba Bwana atakubariki, Bwana atakwenda kukuinua tunapoendelea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu sana na Mungu atakubariki. Share kwa yeyote ambao unatazama, unaweza kushare tu na unaweza pia kulike kama ni mara yako ya kwanza, na Bwana atakubariki sana.
Amen.
Asante.
Amen. Basi leo hii ndugu mtazamaji, wanangu wote popote mnaponitazama duniani kote, let's say it's around the world, nasema kwamba karibu sana.
Mm. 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 Amen. Mm-hmm.
Naomba somo hili isikupite, somo hili isikupite kabisa, ni ya maana.
Mm. Mm.
Leo hii kumbuka, tumekuwa tukijifunza kuhusu laana inayofuatilia familia, na ni vigumu sana mtu kuweza kupata upenyo maishani kama hatatambua madhabahu inayemsumbua.
Yes. Mm-hmm. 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 Yes.
Maana laana haiwezi kafanya kazi kama hamna madhabahu.
Mm.
Kwa hiyo lazima kuliinuliwa madhabahu kwa familia, nayo yale madhabahu yakawa yanatumika kuweza kuachilia madhara katika jamii.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yes.
Kitu nataka uelewe ni kwamba madhabahu ni kitu gani?
Mm.
Madhabahu ni mahali ambapo ibada inafanyika.
Mm.
Kwa hiyo inategemea ni ibada ipi.
Mm.
Yawezekana ikawa ni madhabahu ya kiungu ama madhabahu ya kijamii.
Mm.
I mean madhabahu ya kishetani.
Mm.
Sasa demonic altars zinakuwa zinainuliwa kwa kusudi la kutesa maisha ya watu.
Mm. Mm. Mm.
Narudia tena, madhabahu ya kipepo ama ya kichawi huwa inainuliwa kutesa maisha ya watu.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Madhabahu ni mahali ambapo divinity ama uungu unakutana na humanity.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Namaanisha nini? Ni mahali uungu unakuja kutana na mwanadamu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mahali ambapo tunaita it's a place of spiritual exchange.
Mm-hmm.
Mahali kuna kule kubadilishwa kwa kiroho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maisha yanabadilishiwa pale, aidha kwa uzuri ama kwa ubaya.
Amen. Mm-hmm. Mm.
Mchungaji.
Ya, kama vile mtumishi wa Mungu amesema kwamba madhabahu ni mahali ambapo yaani mambo ambayo Mungu ama shetani anaweza kutana na mtu. Tunasema kwamba katika ulimwengu wa roho lazima pawe na madhabahu ambapo vitu vya kiroho vinaweza shuka katika maisha yako na vinaweza kutana na maisha yako. Maana kitu chochote lazima kile ambacho ukiona kitu ambacho kinakusukuma kinakupiga kwa maisha yako lazima kiko na madhabahu. Kuna mtu alipanda na madhabahu, na ndiyo madhabahu ndiyo inapatia ile roho nguvu katika maisha yako. Maana tumekuwa tukiongelea laana za familia, na laana za familia zinakuwa na nguvu kwa sababu mtu alipotamka zile laana aliweza kusimamisha madhabahu, na ile madhabahu ndio inapiga maisha yako. Kwa hivyo unahitajika pia pawe na madhabahu ya kiungu. Hiyo tunatoa mfano kwamba lazima pia pawe na madhabahu ya kiungu ambaye yanaweza kukupigania ama kukutetea, maana madhabahu hupigana na madhabahu. Amina.
Haleluya.
Mm.
Kwa hiyo kitu ninataka uelewe ni kwamba kama vile nimesema ni mahali pa spiritual exchange, maisha ya watu inabadilishiwa pale.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm.
Hapo ndipo hatima inabadilishwa.
Mm.
Hapo ndipo kama ni madhabahu ya kiungu, hapo ndipo pia maisha ya mtu inafanya nini?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ina.
Inabadilishiwa.
Amen.
Kwa hiyo madhabahu inaweza kuinuliwa kwa maisha yako, ikapiga maisha yako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana katika madhabahu pia maroho yanakuja kufanya kazi.
Mm. Mm-hmm.
Sasa kwa njia rahisi ni kuwekea uweze kuelewa, madhabahu ni mahali pa ibada, ni mahali ibada inafanyika.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kitu moja nataka uelewe leo ni kwamba ibada haiwezi ikafanyika bila dhabihu, bila sadaka.
Mm. Mm-hmm. Amen. Mm.
Na ndio maana Yesu akafanyika kuwa sadaka, Yesu akafanyika kuwa dhabihu.
Mm. Mm-hmm.
Tuko pamoja?
Yes.
Hakuna ibada inaweza fanyika bila sadaka.
Mm.
Na hapa ndipo watu wengi wanakosa kuelewa.
Mm.
Watu wengi wamechukulia neema kwa mzaha.
Mm-hmm.
Watu wengi wamechukulia neema kwa mchezo.
Mm.
Watu wengi wamechukulia mambo haya ya kiroho kwa mchezo.
Mm.
Kitu moja nataka nikusaidie ndugu mtazamaji mpendwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siku utaelewa kuwa adui anayekutesa kuwa hachezi na wewe, hapo ndipo utaacha mchezo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Kweli.
Narudia tena, siku utaelewa kwamba adui anayekupiga hachezi na wewe, utaacha mchezo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Adui wako anagharamika, Adui wako anazunguka kwa waganga na wachawi usiku na mchana, aone vile atakuweka chini.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes.
Huyu mtu anaenda kuinua madhabahu, anainua madhabahu, na wewe umeketi hapo tu, umeketi tu hapo.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Oh, Yesu naelewa kile anachopitia.
Mm.
Wewe Yesu ni wa rehema.
Mm.
Ndio, ni wa rehema, lakini kumbuka hii, amekupa akili.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kama kuna zawadi Mungu amekupa ni akili, na isitoshe akakupa Roho Mtakatifu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unapaswa kuomba, unapaswa kutumia akili uliyopewa, maana vita hii sio ya mwili na damu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Narudia, siku utaelewa kuwa huyo adui anayepigana nawe hachezi nawe, utaacha mchezo.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah. Na pia ule adui ya kwamba amegharamika katika maisha.
Naam,
Yule adui amegharamika kutesa maisha ya mtu. Maana ukiona kitu kinasumbua maisha yako, yani kitu ambacho hakiondoki, kiko na ugumu, ina maana kwamba kilipandwa na madhabahu. Na kama vile mtumishi wa Mungu anasema kwamba watu wengi wanapuuza sana mambo ya madhabahu, lakini nataka uelewe ya kwamba hakuna mahali Mungu anaweza shuka pasipokuwa na madhabahu. Mahali kuna madhabahu, hapo ndipo Mungu anashuka. Na watu wengi sana tunalemewa kwa sababu hatujakuwa na madhabahu katika maisha yetu. Maana tunapoliongelea laana za ukoo ama laana za familia zinakuwa na nguvu kwa sababu mingi zimefanywa na zimetengenezwa na maagano za madhabahu. Yaani wale waliokutangulia walipoweka msingi wa maisha yako hawakuweka tu hivyo, waliweka kupitia kwa madhabahu. Kuna sadaka waliotoa na ndio wakaongea na maneno, na ndio unakuta kwamba inatesa maisha yako. Maana kile kinakutesa saa hii sio yule mtu aliyeweka hiyo laana, sio chochote, lakini kile kinakutesa ni ile sadaka iliyowekwa. Sadaka huongea, sadaka inasimama vizazi na vizazi, maana inakuwa ni agano ya kutia nguvu ile laana. Maana laana pasipokuwa na sadaka haiwezi kuwa na nguvu. Mtu anapokulaani pasipokuwa na sadaka haiwezi kuwa na effect katika maisha yako, lakini mtu anapotoa sadaka, ile sadaka inakuwa na nguvu ya kuisimamisha miaka na miaka, miaka vinaenda, lakini ile sadaka bado inashikilia. Na ndio tunasema kwamba ni vizuri leo ukatambue nguvu ya kuwa na madhabahu. Maana madhabahu usipoivunja, maana huwezi kuvunja madhabahu bure, lazima uwe na sadaka ya unapoivunja, uwe na sadaka na wewe ya kusimamisha madhabahu mengine. Maana unaweza kuvunja, lakini pasipo kuijenga, basi ile madhabahu yako haitakuwa na nguvu, itakuwa haina foundation.
naam,
Maana tunasema hivi, hii roho kwa nini inasumbua maisha yako? Kwa nini haiondoki? Kwa sababu yule mtu hakuzungumza tu maneno, mtumishi wa Mungu hakuja tu na kusema kwamba ulaaniwe tu, ama wale waliokutangulia.
kweli,
Maana zile maroho zinakutesa ni maroho za kwenu.
naam,
Wale hawakufanya tu namna hiyo, walimwaga damu wakatengeneza madhabahu.
Walimwaga damu kabisa.
Wao pengine hata wamekufa, lakini madhabahu bado ziko hai. Na ndio huwa tunasema hivyo kwamba haribu madhabahu ili uijenge madhabahu ya Mungu.
Naam,
Ndio Mungu anamwambia Gideoni, haribu madhabahu ya baba yako, na pia akamwambia chukua mwanandama ukatengeneze madhabahu. Na leo tunaongea jinsi ya kutolea juu ya sadaka ya kumtolea Mungu. Tunaongea juu ya kumjengea Mungu madhabahu katika maisha yako, maana unastahili leo baada ya kuharibu madhabahu utengeneze madhabahu ya baraka. Maana leo tunaongea kwamba lazima laana iondoke maishani mwako, na iondoki bure, inaondolewa na sadaka na pia inasimamishwa na sadaka.
Yeah, naam,
Maana sadaka ni agano, maana madhabahu ndio hufanya agano pamoja na mtu.
naam,
Maana tunakumbuka wakati Nuhu alipotoka kwenye safina, maandiko yanasema kwamba alichukua wanyama walio wazuri akatengeneza madhabahu, na maandiko yanasema kwamba na siku hiyo Mungu akapitisha ile Rainbow, sijui nasemaje kwa Kiswahili, upinde wa mvua.
Upinde wa mvua.
Na maandiko nasema kwamba alipotazama Mungu akamwambia ya kwamba kuanzia leo nimefanya agano na mwanadamu ya kwamba sitaangamiza dunia tena na maji. Mungu alifanya agano na Nuhu kupitia nini? Kupitia sadaka. Na wewe unapotoa, kuna agano Mungu anafanya juu yako.
Yes. Mm-hmm.
Agano ni hii: utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa unapotoka.
Naam.
Kazi ya mikono yako itabarikiwa. Kwa hivyo madhabahu ni kitu cha maana sana, usiignore tu, maana mtu akiachilia kitu, Mungu anataka mtu aachilie kitu naye aachilie kitu.
Naam. Mm. Kabisa.
Na ndio Mungu alimwambia Abrahamu, toka na mtoto wako ukanitengenezee madhabahu.
Mm. Mm.
Kwa nini leo tunaongea Mungu wa Abrahamu? Kwa sababu Abrahamu alikuwa mtu wa madhabahu. Kila mahali popote alienda alitengeneza madhabahu.
Naam, naam.
Yesu mtumishi wa Mungu.
Nisikize.
Mm.
Madhabahu sio kitu ya kuchezea.
Aha.
Kabla nisome andiko, wengine nimetoka kwenye familia ambao baba alikuwa na wake wengi.
Mm.
Nimewahi wapea mfano huu.
Mm-hmm.
Baba yangu alikuwa na wanawake wake watatu,
Yes, Baba.
na kilichofanyika ni kwamba katika familia yetu mke mkubwa ako na kijana ambaye anaitwa Njihia kama mimi.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Aha.
Mke wa pili ana kijana ambao ni firstborn anaitwa Njihia kama mimi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mke wa tatu mdogo ambaye ni mamangu anaitwa, mimi niko pale, kijana mkubwa anaitwa Njihia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa kwa hizi nyumba zote tatu tuko na Peter Njihia.
Mm. Mm-hmm.
Sawa sawa, Peter Njihia.
Mm. Mm.
Sasa jina hili ni jina la babu, ni jina la ukoo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Aha.
Yeah.
Sasa tulizaliwa sisi ni tumepewa jina la babu.
Mm-hmm.
Sasa ni babu alizaliwa tena, wacha nitumie hiyo sasa, maana baba mtumishi wa Mungu alipokuwa hai alikuwa ananiita mimi ni baba yake.
Mm-hmm. Kwenu sasa. Yeah. Mm. Mm-hmm.
So sisi Njihia tulizaliwa baba na tuza sisi ni baba yake, maana sisi ni tulipewa jina la babu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm.
Sasa babu aliyemzaa baba hatukuwahi muona, maana ni wale waliyezaliwa ile miaka ya 18 something kule nyuma.
Mm. Mm-hmm. Aha.
Kwa hiyo baba yangu ni alizaliwa 19 is it 30, 35, na yeye ndiye aliyelea ndugu zake, maana baada ya baba yake kufa, yani babu, ilikuwa ni kipindi kigumu, ilibidi atoke shule darasa la tatu.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Anasema alikosa fees, ilikuwa shilingi ngapi?
Mm-hmm.
Ilikuwa peni 4 nyakati zile, ndiye alikosa asome.
Mm-hmm. Wa asome.
Kwa hiyo yeye ilibidi atoke shule afanye kazi asomeshe ndugu zake.
Mm-hmm. Mm.
Sasa sikiza hii.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mtu kwa watoto wa baba alimuona babu, ila bibi tulimuona.
Mm-hmm. Yes. Aha. Aha.
Bibi tulimuona, mimi nilimuona bibi nikiwa mdogo.
Mm. Mm.
Sasa point yangu ni hii,
Mm-hmm.
hawa Njihia wote nataka nikuoneshe madhabahu vile inaweza tesa maisha yako.
Mm-hmm. Mm.
Madhabahu, nisikize, madhabahu ya kijamii, madhabahu iliyo kwenye familia inaweza kukupiga either siri kwa siri ama ikakupiga openly ukiona.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Aya, ukiona. Mm-hmm.
Number 2, madhabahu inaweza ikawepo na isikwambie kwamba nipo,
Mm-hmm. Mm. Mm.
mpaka pale utakuwa na ufahamu na macho ya kiroho.
Mm.
Hapo ndipo utaelewa kuna kitu kinanikula, kuna kitu kinafanyika kwa maisha yangu isiyo ya kawaida, yaani ni kitu ambayo ni unseen, haukioni sasa,
Mm-hmm. Yes. Mm. Aha. Mm-hmm. Lakini kipo.
lakini kipo.
Yes.
Njihia wa kwanza akaoa mke.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alipooa mke wakaishi naye vizuri, kisha wakaja wakaachana, na yule mama akaenda na watoto.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Njihia wa pili, okay, akaja akaoa.
Mm-hmm.
Alipooa sasa wana yule mke wa pili hadi wa leo.
Mm.
Njihia wa pili naye akaoa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baada ya kupata watoto akakosana na mke wake, akaenda akarudi akaoa.
Mm. Mm-hmm.
Sasa Njihia mimi, okay, hawa Njihia wawili walipooa hawajaoa tena, lakini ukweli ni kwamba wote wawili Wameingia kwenye historia ya kuwa na zaidi ya mke mmoja, kila mmoja, maana hata sasa ndio wanasaidia wale watoto, unanielewa?
Mm-hmm. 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 Mm. Mm-hmm. Kila mmoja katika maisha. Aha. Mm.
Lakini sasa angalia, hata kama hawana wale wake hawapo, already washaingia kwenye orodha, kwenye kitabu ya kwamba wameoa wake wangapi?
Mm. Mm-hmm. Mm. Wake wawili.
Wawili.
Mm.
Sasa huyu Njihia huyu unayemtazama, mke wangu
Mm. Mm.
alifariki kitambo tu, sasa na sijaoa.
Mm. Mm.
Sasa nikija kuoa, nipende nisipende, mtumishi wa Mungu, nitaingia kwenye orodha ya kwamba nimeoa, huyu ni mke wa pili, wa kwanza alifariki.
Mm-hmm. Mm. Orodha umeoa mke wa pili. Mm.
Sasa ijapokuwa yangu ni tofauti, huyu ameaga, lakini ukweli ni kwamba nimeoa, nitakuwa nimeoa mara mbili.
Mm. Tofauti. Mm. Mm-hmm. Mara ya pili ya.
Sasa nimeingia kwenye orodha ya hii familia ya kuwa na wake wengi.
Mm. Mm-hmm. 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 Yeah.
Unaona, nitakuwa nimeingia, maana wote tutakuwa tumeoa zaidi ya mara moja, kama nani?
Mm. Mm. Aha.
Kama baba na kama nani?
Kama baba babu.
Kama babu.
Eh.
Kwa hiyo kuna vitu huwezi hapa, mtumishi wa Mungu.
Huwezi hapa kwa sababu sasa ukiona inafanya hivyo ina maana kwamba ina madhabahu.
Ehe.
Kuna madhabahu. Na madhabahu inasumbua maisha ya watu wengi.
Naam.
Unajua mtu saa hii anaweza kuona tu inatendeka, lakini haitendeki bure. Kuna kitu ambacho kinasababisha. Ukiona mahali kuna umasikini, ina maana kuna madhabahu ya umasikini ambazo zilikuwa zimepandwa katika maisha ya ile familia. Ukiona mahali ambapo watu kama vile mtumishi anasema kwamba wale wengine wote walifanya hivyo kwa sababu haya madhabahu yako. Na ndio tunasema kwamba Mungu akusaidie uondoke kwa madhabahu ambaye uko ndani, kwa sababu madhabahu they are real, zipo, sio kitu ambacho tunasema tu kuongea.
Yeah.
Hapana, zipo, na ni mpaka Mungu akusaidie ili uweze kuondoka kwalo, kwa sababu God can deliver you. But if you believe with all your heart ya kwamba hii kitu kinaweza kuondoka katika maisha yangu. Mara tunasema hii kitu ndio inatesa maisha ya watu wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Naam.
Yeah.
Nisikize.
Mm.
Hizi vitu zipo.
Ehe.
Tatizo ni kwamba watu wanapuuza kabisa, especially watu ambao wanajiita ni waokovu, wanapuuza mambo haya, lakini wanateseka.
Wanapuuza. Mm-hmm. Mm-hmm. Kabisa. Mm.
Kuna vitu angalia kwa familia, chunguza maisha yako, utakuta mambo unayoyapitia ni similar na ya yule mwingine kwa familia aliyekutangulia.
Mm-hmm. Aha. Niseme aliyekutangulia. Yaani inajirudia tu.
Inajirudia.
Unaona hii kitu kimewahi onekana.
Exactly.
Maana ni roho ambayo iko ndani yenu.
Naam.
Kuna roho ambayo imewekwa ndani yako.
Aha.
Na ukiona basi ina nguvu kwa sababu iko na madhabahu.
Kabisa.
Maana kama haingekuwa na madhabahu ungekemea tu ondoka na inatii kuondoka.
Exactly.
Lakini ukiona inakaa imepandwa kwa pamoja na madhabahu. Sasa siri ni uelewe ya kwamba kuna madhabahu iliyowekwa. Kwa hivyo na wewe unahitaji kuharibu ile madhabahu na kuipanda madhabahu.
Exactly.
Unajua baraka za watu wengi hazikai kwa sababu hazina madhabahu.
Naam.
Madhabahu, sadaka hutia kitu muhuri na kusema na iwe hivyo, ya kwamba baraka hii iwe juu yako, na ni kusema kwamba unapotoa ile sadaka ina maana unatangaza ya kwamba unaiweka muhuri ya kwamba wacha hii baraka ikadumu.
Naam.
Lakini kwa watu wengi ni kwa sababu ya nini haidumu? Kwa sababu haina sadaka, haijatolewa sadaka.
Kabisa. Exactly.
Yeah.
Naomba unifuatilie, naomba unifuatilie tu.
Mm. Mm-mm.
Weka mawazo yako hapa na moyo wako tukusaidie ili uweze kuelewa kile ambacho tunafundisha.
Amen. Mm.
Sasa kunazo vitu kama vile nimetoka kusema na vile mtumishi anasema, madhabahu inaweza ikasema, madhabahu iko na sauti, inaongea, madhabahu inaona.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Inaongea. Mm-hmm.
Aha.
Mm.
Madhabahu inaweza kunyamazisha kabisa.
Mm-hmm. Yes.
Sasa wakati mwingine angalia mambo unayapitia.
Mm. Mm.
Unaweza ukakuta kwenu, labda kwenye familia yenu hamna mtu amewahi kuwa mlevi, lakini leo unakuja unashangaa
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
huyu ndugu yako ametokea wapi na pombe?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakati mwingine chunguza, anza kufanya research, angalia kule nyuma, aidha kwa wajomba ama kwa kina baba upande mwingine, kwa kina mama ama kwa kina baba, chunguza historia, lazima utakuta kulikuwa na mtu mlevi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Aha.
Sasa ni madhabahu imerudi kuinuka, inamdai mtu wa kuweza kuendelesha ile ibada.
Mhm. Inadai mtu. Aha.
Angalia kwa familia yenu, utakuta kwamba labda kuna binti ambao ndoa yake imekataa.
Mm. Mhm. Mm.
Kabla mumuhukumu na kusema kwamba huyu ameshindikana, fanyeni uchunguzi, muangalie kwa familia ni nani ambaye hakukaa kwa ndoa, ni nani huyu ndoa ilimlemea.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Utakuja kukuta kuna mtu kule nyuma ambaye alikuwa na matatizo ya kindoa.
Mhm. Mhm.
Sasa mbona inakuja kutokea wakati huu?
Mm.
Kwa sababu kuna madhabahu ambaye haijashughulikiwa.
Aha.
Ukiangalia familia utakuta mbona mnafanya kazi na mnapitia umaskini.
Mhm. Mm.
Kabla mwanze kulalamika, mnapaswa kuchunguza muone kule nyuma nani aliwahi fanikiwa, nani aliwahi faulu.
Mhm. Mhm.
Kama hamna, mnahitaji kupigana na madhabahu, kwa sababu kunazo madhabahu ambayo iliinuliwa na sadaka ikatolewa na ikasemekana kwa ukoo huu hamna mtu atawahi kuwa na kitu fulani, hamna mtu ambaye atakaye kuwa pale juu.
Mm. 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 Ikatolewa. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo katika kizazi hicho kingine ambao uko ndani yake, kukipatikana na mtu ambaye anataka kuinuka, yale madhabahu ambaye yalikaa miaka mingi yanaanza kureact, maana zinajulikana kama anti-blessing altars.
Mm. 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 Mhm. Aha. Mm.
Ni madhabahu ambayo yako kinyume na baraka.
Kinyume.
Kwa hiyo yakiona umepata kazi, madhabahu ambayo ilinyamaza zaidi ya miaka 60 inaanza kuamka.
Mhm. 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 Inaanza kuamka sababu sasa iko na kitu ya kukula, maana inakuja kukula mali iliyotafutwa, sababu ni roho ambayo ni ya kukula.
Inaanza kuchemka. Exactly. Aha, aha.
Ina maana kwamba kama hauna chochote haiwezi katokea, kwa sababu ni madhabahu ya kukula.
Aha. Naam. Haiwezi. Yeah.
Na ndio maandiko yanasema mwizi amekuja kuiba na kuua na kuharibu.
Naam.
Asa mwizi atakujaje kama hauna chochote? Hawezi akatokea. Na ndio unakuta kwamba ukiwa chini hautamuona, lakini wakati tu umeinuka, umenawiri, yule adui anatokea.
Hawezi. Naam. Exactly.
Anatokea kuua, kuondoa kile ambacho umepanda kwa maisha yako.
Kweli kabisa.
Maana ni roho ya kukuangaisha.
Naam.
Maana kuna watu sasa hivi unastahili kuwa umepumzika, umetengeneza pesa, sasa unastahili kuwa umepumzika, kwa sababu hii roho ni ya wizi, ni ya kuchukua kile ambacho kiko ndani yako na kiko na madhabahu, inakuja inaiba na inaondoa katika maisha yako. Lakini Mungu akusaidie leo, akufungue macho uone ya kwamba kuna kitu, there is something wrong in your life. Maana ukiona vitu vinaendelea hivi, ina maana kuna madhabahu.
Hallelujah. Kuna madhabahu.
Mm.
Ni hatari.
Mm-hmm.
Una imagine inakusubiria tu wakati umeanza umepata tu kamlango kamefunguka.
Aha. Kabisa. Aha.
Kuna mlango wa baraka ndio hiyo.
Mm. Mm.
Umeanza hiyo biashara, umepata hiyo contract, ndio sasa inainuka.
Yes. Mm. Mm.
Na kuinuka kwake inataka kukushusha.
Mm-hmm.
Kama haitakuletea roho ya madeni, itakuletea magonjwa ya kula hiyo pesa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wewe ukipata hela ni kutibu ugonjwa.
Yes.
Makio sio kwamba we ni mgonjwa.
Mm.
Ugonjwa huu unasababishwa na yale madhabahu.
Mm.
Maana kuna maneno yalitamkwa, tuliongea jana, maneno yalitamkwa ya kwamba kwa hii jamii hamna mtu atakayeinuka, na kuna sadaka ilitolewa.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Sikiza mpendwa, usidhani babako ama babu yako alikuwa hana akili wakati ambapo angekunywa maji na anamwaga chini, lazima amwage katone chini.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Usidhani hakuwa anajua chenye anafanya.
Mm-hmm.
Usidhani babako hakuwa anajua kile anafanya.
Mm-hmm. Na unajua watu wanafikiria kwamba kuna kitu mtu unaongea hapa. Watu walifikiria kwamba walikuwa wanamwaga tu. Kuna watu walikuwa wanakunywa.
Naam.
Kuna watu walikuwa na share na wao.
Mizimu ndio hiyo.
Hiyo ndio hukujua. Aha, yes baba.
Usidhani hakuwa anafikiria wakati alileta mganga na sehemu fulani kwa boma walizika vitu, walizika chupa, akapewa madawa, peleka watoto wako wakaoge na wewe ukaoga na maybe maji ilitoka kwa mganga, labda yale madawa, na ukaoga mwili.
Mm. Mm-mm. Mm-hmm. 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 Yes. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Sasa kutoka uoge ukiwa mdogo hadi wa leo, umewahi Pigana na hicho kitu, umekaa tu hapo.
Mm-mm.
Hizo vitu ndio zinakusumbua, kwa sababu wakati baba alienda kwa mganga, mnisikize, baba alipoenda kwa mganga na akafanya vile mganga alimwambia, kitu cha kwanza unapaswa kuelewa, mzazi wako awe ni baba awe ni mama, aliingia kwenye makubaliano, agreement, ambao ni agano.
Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Makubaliano. Mm. Mm.
Agano ni agreement, ni makubaliano.
Mhm. Mhm.
Wawili hawawezi kutembea pamoja, kitabu cha Amos 3, Wawili hawawezi kutembea pamoja pasipokuwa wamepatana ama kukubaliana.
Yes. Kubaliana. Mm. Mm.
Sasa agano ni makubaliano. Kwa hiyo wakati mama alienda kwa mganga, nisikize, na akapewa vitu alizopewa na yule mganga, mamako aliingia kwenye makubaliano na mganga na ufalme wa giza.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo alipewa vifaa kwa mganga, zile vifaa akaja nazo nyumbani, mkachanjwa mwili, ukachanjwa iwe ni kwa mgongo, wengine ulichanjwa kwenye kipaji, wengine ulichanjwa kwenye kiganja, yani ulichanjwa na hizo alama zipo, na kuna kitu kiliwekwa kwenye, kuna ile dawa iliwekwa, ilipakwa pale.
Yes. Mm. Mm. Mhm. Yes. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ulichanjwa. Mhm. Mhm. Yes.
Kitu hujawahi elewa kwamba ile wakati ulipochanjwa damu ilitoka.
Mm. Mhm.
Ile damu ni ishara ya agano ya kwamba wewe na yule mganga ama na madhabahu ya kiganga mumekubaliana.
Mhm. Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo wewe na ule ufalme ni kitu moja.
Kitu moja.
Sasa dawa yenye inatiwa kwenye mwili wako, ile ni dawa inakimbia kwenye damu yako hadi wa leo.
Mm. Mm.
Ile dawa inafanyika ni pepo, ni roho fulani ambayo ina seal yale makubaliano ya kwamba wewe na huyu mganga mumekubaliana.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu damu ya Kristo Yesu ndiyo iliyekuwa ile seal, ndiyo muhuri ya kuonesha tumekombolewa.
Mm. Aha. Mm. Mhm.
Hamna damu nyingine, iwe ni ya kuku, iwe ni ya nini, ambayo inaweza kutufungua isipokuwa damu ya Kristo.
Mm. Mhm. Yes. Amen.
Sasa wakati umechanjwa na ile dawa ikawekwa, basi kwa mwili wako, kwenye damu yako huwa kuna roho fulani inayekimbia ambayo inatiwa nguvu na yale madhabahu.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Nakupa kisa hii ya mmoja wa binti zangu kanisani.
Mm. Mhm.
Ananiambia mama yake wakati alipokuwa anataka mtoto ndio yeye azaliwe, alienda kwa mganga.
Mhm. Mhm.
Alipoenda kwa mganga, mganga alifanya vile alivyofanya.
Mm.
Yeye anasema alielezwa na babake, so akazaliwa.
Aha. Mm. Mhm.
Sasa anasema wakati amekuja kupata fahamu, mamake alikuwa na uzoefu wa kumpeleka kwa waganga kila wakati, kwa waganga, mpaka wakati amekuja kuwa mtu mzima, amekuja kuolewa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Anasema ilikuwa ikifika wakati fulani mganga lazima ampigie. Yule mganga tu ni mzee leo, anampigia, anamwambia umekaa sana bila kuja, njoo, wewe ni mwanangu, wewe ni binti wangu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Sasa anashindwa, mimi ni binti aje wa mganga ha?
Wa mganga.
Na maisha ya huyu mwanadada amepitia shida.
Mhm. Mm. Mm.
Kama sio maombi asingelikuwa hai.
Mhm. Mhm.
Analia sana kuhusu ndoa, maisha yamekuwa magumu,
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
mpaka wakati nilianza ukombozi wake ndio Mungu akambariki.
Mhm.
Leo wako na dry cleaner na maisha yanaendelea, lakini ananiambia imebidi ya block mganga kwa simu, mganga simpigie.
Amen. Mhm. Mhm. Mm.
Yaani leo hii ni mama ana watoto watatu, bado mganga anamfuata pastor.
Mm. Mhm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Bado kulikuwa na agano na mganga.
Gano kati yake na mganga. Mm.
Kwa hiyo usicheze na madhabahu.
Mm.
Ngoja nisome andiko hili.
Yes, Baba.
Nisome andiko hili, kitabu cha Kutoka 34 na mstari wake wa 20.
Mhm. Mm. Yes.
Ijapokuwa tutakuwa tukiangalia ile the last part ndio yetu, ila wacha tu tusome tu kuanzia hapo tu mwanzoni.
Mhm. Mm.
Na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa.
Mhm.
Aha, kwa mwanakondoo.
Yes. Mhm.
Yaani utamkomboa mzaliwa wa kwanza wa punda kwa mwanakondoo, meaning inabidi atoe mwanakondoo ndiye aredeem yule kondoo, ng'ombe, yule punda.
Mhm. Aha. Mm. Mm. Ule punda.
Niliposoma hii, mtumishi wa Mungu, nilijiuliza maswali.
Mm.
Yaani hata mnyama anakombolewa, lakini wewe uko hapo
Anakombolewa.
Especially punda, kwa sababu punda alikuwa mtu kitu cha muhimu ambaye ni kubeba mizigo na kubeba watu.
Sana. Ndio hiyo.
Kwa hivyo alikuwa ni kitu ambacho ni cha maana sana.
Hebu angalia uko hapo mpendwa, unafuga ng'ombe wanakufa. Soipei, tunashukuru Mungu tuko salama. Angalia, wewe uko hapo umefuga ng'ombe, ng'ombe wanakufa, wanaibiwa, hawaongezeki, na wewe umetulia tu, umetulia tu, haijakombolewa.
Aha. Aha. Sababu ni kwamba haijakombolewa. Unajua kila kitu kiko na mwenyewe, hata mke wako yuko na mwenyewe. Kuna yule mtu ambaye ako naye, na nasema kwamba lazima uidedicate, uiweke wakfu mbele za Mungu.
Wakfu.
Maana ina maana kwamba kama haujamdedicate, ina maana bado yeye ni wa mtu, na kama hujadedicate bwana wako, ina maana bwana wako bado ni wa mtu, na bwana wako anaweza kwenda anytime.
Naam, exactly. Naam.
Na katika ulimwengu wa roho hauna uwezo wa kumclaim kwa sababu haujamdedicate, haujamnunua, haujamkomboa.
Exactly. Naam.
That is what tunatumia leo. Ile nasema kwamba na punda wako hakukombolewa. Yes baba.
Kwa hiyo unafuga kuku, una ufugaji wa kuku.
Hakukombolewa.
Huyu mama akaniambia, mtumishi wa Mungu niombee, ana kuku 300, lakini kwa siku inataga tu mayai 3 ndiye anasaga kwa siku, kuku 300.
Aha. Tatu. Aha.
Haikuwa kawaida. Nikamwombea na nikamweleza jinsi ya kufanya. The following day ananiambia ameshangaa. Kitu cha kwanza yenye imemshangaza, wale kuku wameanza wanaharisha, wanatoa minyoo. Kumbe kuku wamerogwa. Alafu siku iliyofuatilia walianza kutaga. Sasa wewe umefuga kuku hazinunuliwi, hujawahi komboa hao kuku.
Aha. Ah ah.
Una duka, unanitazama, unafanya biashara, wateja hawaji, biashara imekataa. Ni lini ulikomboa biashara yako? Biashara yako kuna mtu ameitawala, kuna mtu ameikalia. So unahitaji kukomboa. Wengine wanasumbuliwa na roho ya madeni, utatokaje pale? Unahitaji kukomboa hela zako. So maandiko yanasema na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana-kondoo.
Utamkomboa kwa mwana kondoo.
Alafu hapa anasema tena kwamba hutaki kumkomboa ndipo utamvunja shingo.
Ah, wow. Hutaki kumkomboa, utamvunja shingo.
Kama hutaki, mvunje shingo. Kama hutaki kukomboa biashara yako, funga biashara.
If you don't do something, something will happen to your life. If you are not going to do something, kama hutachukua hatua, kuna kitu itafanyika katika maisha yako. Chukua hatua mpendwa, maana kama utafanya hivyo atavunjika shingo. Yes.
Kama hutaki, Biblia inasema kama hutaki kumkomboa basi mvunje shingo.
Mvunje shingo.
Haya sio maneno yangu,
Aha.
haya ni maneno ya Biblia. Kama uhitaji kukomboa biashara yako, funga hiyo duka,
Yes.
maana utateseka. Kama huhitaji kukomboa ndoa yako, basi kuwa tayari kwenda,
Aha.
kwa sababu mambo utakayoyapitia itakulemea. So anasema utamvunja shingo.
Utamvunja shingo.
Alafu anasema wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa, hata watoto wako. Mama unakaa ukilia, oh, watoto wangu hawanisaidii, watoto wangu ni walevi, sijui nini, wamezalia nyumbani, mambo mengi. Unahitaji kukomboa watoto wako, ni Biblia. Tukiwaeleza hapa, unaanza ama watumishi wa Mungu akikwambia hivi vitu, mnaanza kuongea kinyume. Ni maandiko,
Amen.
ni Biblia. Anasema kwamba anasema wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa, firstborns. Wazaliwa wa kwanza. Wewe ni firstborn, wewe ni mzaliwa wa kwanza wa mama yako. Nani alikukomboa?
Aha.
Ulikombolewa. Na ndio maana wazaliwa wa kwanza, mtumishi wa Mungu, wanapitiaga wakati mgumu, maisha ngumu.
Wanapitia hali ngumu, maisha magumu.
Nani alikukomboa?
Hakuna.
Wewe una mtoto mzaliwa wa kwanza, uliwahi kumkomboa? Uliwahi mtolea sadaka ya ukombozi? Alafu baadaye unakuja kuona mtoto ni msumbufu, Unaanza kulaani watu, ilhali tatizo ni kwamba haujamkomboa mwanao, ukamweka kwenye madhabahu, ukamtolea sadaka mwanao.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Angalia vile mnatuangalia leo, hata kutuandikia comments hamtaki.
Mhm.
Najua tumewapata leo. Leo mmepatikana.
Leo unajua kwa sababu ya nini? Watu wengi hawaja dedicate vitu zao. Kazi inaenda kwa sababu ya nini?
Naam.
Hauja dedicate mbele za Mungu. Haujaweka ile nyumba yako, haujaweka ile biashara, haujatoa, haujaweka wakfu. Na kama haujaweka wakfu, utanyang'anywa. Utanyang'anywa na adui. Lakini ukiweka wakfu, kwani tunasema hivi, chochote kilichowekwa wakfu inakuwa ni ya Mungu. Na maandiko yanasema kwamba hakuna kitu kitaondoa isipokuwa kifo tu ndio kinaweza kuondoa katika mikono yako. Yaani chochote ambacho kitaondoa kitasababishwa tu, itasababisha, italete kifo katika maisha ya ule mtu. Kuna mmoja hapo anasema kwamba naomba namba. Aha, alikuwa amesema kwamba naomba namba. Unaweza tu kumsaidia mtumishi wa Mungu aweze kupata namba.
Okay, na pin namba yangu hapo.
Ili aweze kupata.
Endelea tu.
So akwamba kwa nini tunasema hivyo kwamba unaweza nyang'anywa? Maana kitu ambacho akija kuwa dedicated mbele za Mungu, hicho kitu kinaweza kuondolewa. Maana tunasema hivi, sadaka hulinda, sadaka ulete ulinzi. Unapotolea kitu chochote sadaka, sadaka inalinda ile mali. Lakini ukiona kwamba adui anaweza kuchukua kwa sababu haina ulinzi, tumesema kwamba mwizi amekuja kuiba na kuharibu. Maana kitu ambacho akijahifadhiwa vizuri, akijawekewa fence, haina ulinzi, ina maana kwamba mtu anaweza kuchukua, adui anaweza kuingilia, mwizi anaweza kuja na kuchukua. Basi kama hauja dedicate chochote katika maisha yako, nyumba yako, shamba lako, watoto wako, mke wako, bwana wako, yote mume wako, tafadhali, sorry, ya kwamba kama hauja dedicate, adui anaweza kuja kuchukua dakika yoyote. Lakini wakati unapo dedicate, ulinzi wa Mungu, ile tunaita divine protection, will be upon that thing that you have dedicated before God. Chochote ambacho umededicate mbele za Mungu, adui ataingilia katikati. Unajua kwa nini watu wengi sasa, mtumishi wa Mungu, wanarogwa?
Naam, naam.
Kwa nini wanarogwa tu very easy, kwa haraka sana? Kwa sababu hauna ulinzi. Mtu aliye na ulinzi, hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo, kwa sababu walikuwa na madhabahu. Lakini unajua unasimama watu kwa mdomo na kusema kwamba hapana uchawi na chochote juu ya Yakobo, na kuna ulinzi umewekea wale vitu vyako. Nakumbuka Ayubu, maandiko yanasema kwamba Ayubu alipoamka kila siku alitoa sadaka akisema namna hii, pengine watoto wangu walikuwa wakicheka, walikuwa wakicheza, pengine wakifanya kitu wamemwasi Mungu. So maandiko yanasema Ayubu alitoa sadaka. Alipotoa sadaka kila siku, maandiko yanasema siku moja wana wa Mungu walitokea mbele za Mungu naye shetani akatokea. Na Mungu akamuuliza Ayubu, je, umenionea mtumishi wangu Ayubu ambaye ananiogopa? Shetani akasema, ndiyo, kwa sababu umemwekea ulinzi. Kwa nini ulinzi ulikuwa juu ya Ayubu? Kwa sababu Ayubu alikuwa mtu wa mtoaji, alikuwa mtu anayetoa sadaka kila wakati, kila siku.
Naam.
Yaani alikuwa anatoa kila siku. Wacha wewe unatoa tu Jumapili peke yake na unatoa fungu la 10, na wakati mwingine hata unaweza kusahau miezi mingi haujatoa, lakini Ayubu alitoa kila siku.
Aha. Kila siku.
Maana kuna watu wanatuangalia hapa, hata kutoa sadaka ni ngumu.
Na hata akatolea watoto wake.
Na alikuwa anatolea watoto wake kila siku.
Aha.
Watoto wake hata ndio walikuwa wanacheza, maana walikuwa wanajiburudisha. Anasema pengine wamefanya dhambi, anawatolea kila siku, every day.
Wamefanya dhambi. Naam.
Hebu angalia wewe, je, kila wakati unatoa kitu kweli? Unatoa kitu kweli? Unajua watu wengi hapa wanaomba, lakini watu wengi hawatoi sadaka. Kuna ndugu moja nilikuwa nimempenda sana, alikuwa ndugu sana aliyejua kanuni hii. Maana sikiliza hivi, Mungu anapotaka kukubariki lazima akupatie kanuni zile tunaita principles, na unapo apply the principles of God in your life, it will work for you.
Yeah.
Unapoenda kufanyisha kanuni hizi ambazo Mungu anakupatia, itabariki maisha yako. Maana usipo, when you ignore the principles of God, yani usipoifanyisha kazi, maana watu wengi wana ignore this principle. Mungu ndiye alisema patakuwa na wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Ukitii kanuni hiyo ya kupanda na kuvuna, utapata mavuno, lakini huwezi ukaenda kuvuna kama haujapanda.
Kabisa.
So kuna kanuni Mungu huwa anapatia watu wake, na ukifuatilia zile kanuni na kuifanyisha kazi, utaona faida zake. Kuna watu wanajua, na Mungu akusaidie kujua hizi kanuni. Niliona dada moja jana, mtumishi wa Mungu alikuwa amemwombea, na kuna kitu kipindi mambo alikuwa amepitia, lakini kabla hata hajaambiwa na mtumishi wa Mungu chochote, akachukua sadaka akamwambia mtumishi wa Mungu, nasimamisha hii sadaka kwa sababu ya hiyo kitu. Hiyo kitu hata haijachukua 24 hours, Mungu akaitenda. Kwa nini imetendeka? Maana sadaka inaongea. Na wewe wachilia kitu leo, kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yako, maana sadaka iko na nguvu. Ile dada alitambua kitu na ikatendeka kwa haraka sana.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Aha, maana sadaka inaguza Mungu, inashusha Mungu. Ukiona mahali Mungu anashuka, Mungu hawezi kushuka mahali hakuna madhabahu.
Kabisa.
Mahali kuna madhabahu, hapo ndipo Mungu anashuka.
Kabisa.
Ukiona hakuna ulinzi kwako, maana hamna sadaka.
That's
Sadaka inalete ulinzi juu ya maisha yako. Na ndio tunasema unapo dedicate chochote, unapo dedicate nyumba yako, watoto wako hawatapotea, hawatakuwa wabaya. Maana sasa hivi kuna mtu anatazama watoto wamekuwa kichwa ngumu kwa sababu wale watoto hawajawahi kudedicatiwa mbele za Mungu. Lakini unapowadedicate, Mungu atawarejesha na ulinzi wa Mungu utakuwa juu yao.
Amen. Kabisa.
Hata wakienda ng'ambo mahali haupo, Mungu anawalinda. Maana ndio maana nasema kwamba alindaye mji afanyaye anafanya kazi bure Bwana asipoulinda.
Amen.
Na wewe mpe Bwana akulindie, Bwana atakulindia.
Amen.
Amen.
Hebu sikiza, kuna mtu ananitumia jumbe sasa hivi.
Mm-hmm.
Ananiambia sina kazi pastor, I'm going through a lot.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sina hata haja ya kuishi.
Jesus.
Hana haja ya kuishi.
Mm-hmm.
Madhabahu inaweza kukosesha nini?
Mm-hmm.
Hamu ya kuishi.
Mm-hmm.
Anasema sina pesa, madeni, mtoto shule, anasema haki, naishi ni kama sina maana.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Aha.
Jesus.
Mimi Mungu akinibariki sitakosa kutoa, nimehangaika sana.
Mm-hmm. Mm.
Nitatoa Mungu akinibariki sitakosa.
Mm-hmm.
Nisikize, kama huyu ananitazama,
Mm-hmm.
issue sio kwamba utoe Mungu akubariki.
Mm-hmm.
Tafuta kujua shida ni nini, ni kitu gani kinakukula,
Mm-hmm. Yes.
kwa sababu utatoa pasipo ufahamu, na ukitoa without understanding huwezi barikiwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hapa ndipo wengi mnalipa fungu la kumi na hambarikiwi, kwa sababu hamtoi na ufahamu.
Mm. Mm-hmm.
Kwa mfano, unapata 100,000 mshahara wako, mfano 100,000 ndio mshahara wako, wewe unaenda unatoa 500.
Mm-hmm. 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 Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unapotoa 500 haujatoa na ufahamu, umetoa kiupumbavu, kwa sababu hiyo 500 sio sehemu ya 10 ya 100,000.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kwa hiyo umetoa kiupumbavu, usitarajie kubarikiwa.
Mm-hmm. Yes.
Kwa 100,000 ni 1,000, unapaswa kumtolea Mungu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So mara nyingi na watu wengi nimekuja kutambua huwa wanatoa kiupumbavu.
Mm. Mm-hmm.
That's why hawabarikiwi.
Mm.
Mpaka mahali utatumia akili. Kuna mahali tumia akili.
Mm-hmm.
Kama Mungu amesema ni 10%, ni 10%, usipunguze.
Kabisa. Mm-hmm. Usipunguze.
Toa jinsi Mungu amekueleza.
Mm.
Sasa watu hawataki kutumia akili na ufahamu, ndio maana hawabarikiwi.
Mm-hmm. Mm.
Sasa mtu kama huyu,
Mm.
issue mtumishi wa Mungu sio kutoa fungu la kumi, hapana.
Mm. Mm.
Issue ya huyu ni kutafuta kujua kwa nini ninalia, Kwa nini ninakosa hela?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Shida ni nini?
Mhm.
Akichunguza atakuta kuna tatizo kwa familia, aidha kwa jamii yao, aidha wazazi wake waling'ang'ana kwa familia yao, haitakikani wawe na ile maisha ambayo imetulia.
Mm. Aha. Mm. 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 Mhm.
So hiyo, haya ndio madhabahu tunaongea habari yake.
Yeah. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba siku ile nitabarikiwa. Maana unajua kitu kimoja, mtazamaji wetu, unastahili kujua Mungu akuitishi kitu ambacho hauna.
Hapana
Mungu anakuitisha kile ambacho uko nayo. Ukiona kitu ambacho Mungu akuitishi, kile uko nacho ndio kitafungua baraka yako. Kile uko nacho. Mungu alimuuliza Musa, uko na nini mkononi? Na wewe leo uko na nini? Kwa hivyo huwezi kusema kwamba sina. Lazima una kitu ambacho unaweza kutoa mbele za Mungu.
kabisa.
Hakuna mtu ana kitu.
Naam.
Maana hata mtu anaweza kupatia kitu. Kile kitu uko nacho ndio Mungu anataka umtolee.
Naam.
Lakini ya kwamba unajua mtu anasema kwamba sina, ina maana kwamba hauko tayari kutoka level hii to go to another level. Unajua funguo ya maisha yako wewe ndio uko nayo, sio Mungu. Unajua watu wengi wanasema Mungu nifungulie mlango, lakini Mungu anamwambia uko na funguo wa maisha yako, uko na kitu kinaweza kukutetea, uko na sadaka, uko na kitu ambacho kinaweza kukupigania.
Naam.
Maana sadaka upigana, madhabahu upigana na madhabahu. Mungu akusaidie siku ya leo utambue hiyo. Yeah.
Hebu wacha turudi kwenye andiko letu alafu tuweze kuomba.
Mm-hmm. Yes.
Ila ninataka kesho, kesho ni lini?
Kesho ni Jumamosi.
Kesho ni Jumamosi.
Mm.
Kesho ningelitaka niweze kubariki wazaliwa wa kwanza.
Mm. Mm.
Kesho nataka nibariki kazi zenu.
Aha.
Kesho nikiwa hapa Dar es Salaam.
Kesho. Mm.
Kesho nataka nibariki wazaliwa wa kwanza, nataka nibariki kazi zenu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, kuna mtu hapa anaandika SMS anasema anapitia magumu, mzaliwa wa kwanza.
Aha, huyu anathibitisha.
Mm. Mm-hmm.
Sasa kesho naomba utafute sadaka.
Mm-hmm.
Tafuta kesho sadaka ya, utakayetoa kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza ama kwa ajili ya biashara yako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Kwa chochote chako ambao unahitaji kuwekwa wakfu mbele za Mungu.
Sawa sawa. Kesho. Alafu nitakuwa naomba hapa live.
Amen.
Kesho tutafanya ibada ya maombezi na utaona kile Mungu atafanya.
Mm. Amen.
Sikiza, narudia tena kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 20.
Mm-hmm.
Irene Shalom, Mungu akubariki.
Yes. Amen.
Biblia inasema na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kibibilia unapaswa kukomboa hata wanyama wako.
Mm.
Komboa ng'ombe wako, tolee sadaka mifugo wako na utamuona Mungu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Alafu anarudi anasema,
Mm-hmm.
anarudi kusema hapa na tena, kama hautaki kumkomboa ndipo utamvunja shingo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wazaliwa wako wa kwanza,
Mm-hmm.
wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo watoto wako pia wanapaswa kukombolewa.
Mm. Mm-hmm. Amen.
Alafu anasema, na hapa ndipo ninataka tuangalie tafadhali.
Mm-hmm.
Hapa ndipo nataka tuangalie.
Mm-hmm.
Hapa ndipo nataka tuangalie.
Mm-hmm.
Anasema hivi, wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa watu wengi wanasema mimi sina kitu, sina.
Mm-hmm.
Mungu anasema hapana mtu atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mitupu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama unatupata vizuri hapo.
Mm-hmm.
Kama unatupata vizuri tueleze, kwa sababu naona sijui kama ni network kama nini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sijui kama network, mtu anieleze kama unatupata vizuri.
Mm-hmm.
Mtu anieleze kwa haraka.
Mm-hmm.
Aha.
Mm-hmm.
Kama tunapatikana vizuri, maana naona sijui kama tatizo la network kama nini.
Yes, yes. Mm-hmm.
Naomba unieleze unanipata vizuri napoenda.
Irene anasema nakupata vizuri sana leo.
Oh, Irene unasema unanipata vizuri.
Mm. Mm.
Okay, basi wacha tuendelee.
Mhm.
Biblia inasema wala
Mhm.
mtu asihudhurie mbele zangu mikono mitupu.
Mhm. Aha.
Huyu ni Mungu anasema usisongee mbele yangu mikono mitupu.
Mm. Aha.
Mungu anasema wala usihudhurie mbele zangu mikono mitupu.
Mm. Mikono mitupu.
Kwa hiyo wahenga waliosema mikono mitupu hailambwi
Mhm. Mm. Hailambwi. Sawa.
walikuwa sawa.
Mhm.
Sasa wewe unataka kuona Mungu na unaenda mbele zake mikono mitupu.
Mhm. Mhm.
Kwa mganga unaenda ukiwa na kitu, kwa manabii wale waongo unaenda ukiwa na kitu.
Mhm. Kitu ikifika mbele za Mungu,
Ikifika mbele za Mungu, mimi sina.
mimi sina.
Tasemaje mchungaji? Na huyu mtu anataka asaidiwe.
Mhm. Mm.
Hii andiko haliwezi kubadilika. Mungu amesema usiende mbele yake mikono mitupu.
Mhm. Mhm.
Hata wewe una mazoea kwenda kwa ibada bila sadaka, ni makosa.
Mhm.
Kwa nini unakosa? Ni kwa sababu kuna pepo ambaye ako ndani yako, ambaye anakusumbua kupitia madhabahu iliyoinuliwa kwenu, ndio inakupiga.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Maana inajua vizuri sana ukiwa nayo, ukiwekelea kwenye madhabahu utabarikiwa.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa inataka ikunyime nafasi ya kubarikiwa, inataka ikunyime uwezo wa kupokea kutoka kwa Mungu.
Mm. Yes. Aha. Aha.
Sasa kama Mungu anasema usiende mbele zangu mikono mitupu, wewe mbona unaenda?
Mm. Mhm.
Unatarajia atakupa?
Mm.
Haezi akakupa.
Mhm.
Ni makosa, ni Biblia nimewasomea.
Mhm.
Wala usihudhurie mbele zangu mikono mitupu.
Yes.
Mungu ni Mungu wa sadaka.
Mhm.
Mungu ni Mungu wa madhabahu. Na kutoka leo mimi sitabembeleza mtu kumtolea Mungu, maana Biblia inasema usiende mikono mitupu.
Yes. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni juu yako, ukitaka kumtolea Mungu itakuwa ni faida ni kwako.
Mm. Mhm. Ya, maana unajua kitu usiogharamikia haiwezi ikafanya kazi katika maisha yako.
Aha. Naam.
Unaweza kutabiriwa.
Mhm.
Wengine wanasema nionee vitu zangu, lakini baada ya kuona, je, uko tayari kuivunja?
Ehe. Ehe.
Are you ready to break? Uko tayari kugharamika? Maana aliyefanya aligharamika, aliyekuroga, aliyefunga maisha yako, aliyechukua nyota yako, anayekufinyilia leo, aliyekutumia haya magonjwa, alisimamisha sadaka, na sadaka upigana na sadaka. Are you ready? Lazima na wewe ugharamike, maana Mungu anataka ugharamike. Mungu hataki, hata Yesu, hata Mungu mwenyewe aligharamika akamtoa Yesu, na leo sisi zote tumeokoka, tumekuja kwake.
Aligharamika. Yeah. Naam.
Lazima ugharamike. Mungu akusaidie sana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, kuna vitu usiwahi kupuuza kwa maisha yako.
Mm-hmm. Na tena kitu cha bure hauwezi ukatunza.
Naam. Huwezi tunza.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usipuuze vitu vingine, maana madhabahu inaambatana na sadaka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo huwezi ukainua madhabahu pasipo wewe kumtolea Mungu sadaka.
Mm-hmm. Mm.
Madhabahu ni mahali pa ibada, na hamna ibada huwa inakamilika pasipo sadaka.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama unahitaji kuona mabadiliko kwa maisha yako, kama unahitaji pia, kuna kitu nikuja kutambua, mtumishi wa Mungu, kuna watu ambao unakuta kwamba wanajenga wanabomoa madhabahu, alafu after sometimes
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
wanasahau ya kwamba yale madhabahu uliyoinua ama ulibomoa ama yanapaswa kujengwa, yale madhabahu yanahitaji sadaka kusudi iongee.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Maana madhabahu haiwezi kanena pasipo madhabahu. That's why in every word ilikuwa inajulikana kama Mizpah.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Mizpah ilikuwa mahali pa slaughter. It was a place of slaughter, yani altar.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Sasa madhabahu ni mahali pa kuchinja.
Mm-hmm.
Sadaka zinapelekwa kuchinjwa.
Mm-hmm.
Tuko pamoja? Kwa hiyo sasa, ili madhabahu iwe active, ili madhabahu iwe na uhai,
Mm. Mm-hmm. Iwe active,
lazima sadaka.
lazima sadaka.
Sasa wewe ulijenga madhabahu, wewe ulibomoa madhabahu, wengine walibomoa lakini hawakujenga madhabahu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Na unataka madhabahu ikutetee na hautoi sadaka, haiwezi ikakutetea.
Mm. Mm. Haiwezi kukutetea. So lazima uijenge kwa jina la Yesu.
Haleluya, kwa jina la Yesu Kristo.
Ya, na pia siku ya leo unaweza tu kusimama na kipindi, unaweza tuma tu sadaka yako kwa sababu ya kusupport kipindi, kusema kwamba Mungu awabariki, Mungu awawezeshe, awe pamoja nanyi. Unaweza tu kutuma sadaka yoyote na pia Mungu atakubariki. Yeah.
Carolina Furuko, Ninaona umetuma sadaka yako hapa, naona umetuma dhabihu yako ya kuvunja madhabahu katika jina la Yesu Kristo.
Mm-hmm. Amen. Mm. Mm. Amen.
Ninavunja kila madhabahu kinyume nawe, ninavunja dakika hii, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa mifugo yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa wanao ninavunja kwa jina la Yesu.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Yes.
Ninanena hata kwa maisha yako binafsi, kwa familia yako, ninavunja hayo madhabahu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mm. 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 Jina la Yesu Kristo. Mm.
Na kwa neema iliyo juu yangu pamoja na mtumishi wa Mungu, tunakufungua leo hii, tunakufungua leo hii kutoka kwa kila madhabahu ya kichawi, kutoka kwa kila madhabahu inayonena kinyume nawe.
Mm. Yes. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Yes. Mm. Yes, Lord.
We set you free.
Mm.
We set your family free.
Yes. In the name of Jesus.
Tunakuweka huru, tunakufungua kwa jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Yes.
Tunakunenea baraka katika jina la Yesu Kristo, ukabarikiwe kutoka leo.
Mm. Jina la Yesu. Mm. Yes. Mm.
Ninakung'oa kwa hayo matope kwa jina la Yesu Kristo.
Oh my God. Yes. Mm.
Bwana Yesu akutendee mema.
Yes.
Amen.
Amen. Amen.
Hello, hebu acha nichukue simu.
God bless.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amina baba, za kwako.
Salama kabisa.
Pole na safari.
Asante, nashukuru.
Baba, nilikuwa jana nilikuwa nimekutafuta
Naam.
nikiwa nataka nijue kama uko Tanzania, nitumia kidogo hela kasoda nimeingiza sasa hivi.
Naam.
Nilikuwa nataka unywe maji Tanzania, na hiyo hela ambayo nimetuma
Naam. Naam.
nyingine ni sadaka ya mdogo wangu
Naam.
ambayo kesho yeye yuko kwenye sanaa za ngumi. Kwa hiyo kesho anaingia kwenye pambano, alikuwa anaomba muombee.
Barikiwe sana. Tulifika jana saa 2 za usiku Dar es Salaam. Nashukuru Mungu. Mwambie Mungu yupo naye huyo mdogo wako. Mungu anampa ushindi na mafanikio. Nishakuombea, kuna ushindi mkubwa unakuja kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina baba,
Barikiwe sana. Shalom.
amina. Shalom baba.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Sikiza.
Mm.
Sikiza watu wa Mungu.
Mm.
Mungu hataki uhudhurie mbele zake mikono mitupu.
Aha.
Dhabihu yako itasema, sadaka yako itanena.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unahitaji ukombozi, unahitaji kufunguliwa, unahitaji Yesu akuweke huru.
Mm. Mm. Yes.
Hebu inua madhabahu leo hii, inua madhabahu, wacha madhabahu ikanene kwa niaba yako.
Mm. Mm.
Wacha madhabahu ninamuona mtu katika ulimwengu wa rohoni, naona mtu katika ulimwengu wa kiroho, sijui ni nani huyu naongea nawe.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Maisha yako imekwama kabisa, kila kitu kimekwama.
Mm-hmm. Mm.
Umejaribu hata asubuhi ya leo ulipoamka, ninakuona ukiwa na maswali mengi na maisha yako, unajiuliza, hivi nilikosea wapi?
Mm. Mm-hmm. Mm.
Hivi ni nani nilimkosea?
Mm.
Mbona tuliosoma nao wanaendelea vizuri?
Mm.
Nini mbaya nami?
Mm-hmm.
Mpendo, naomba unisikize.
Mm.
Bwana anataka ukavunje madhabahu.
Mm.
Bwana Yesu anataka ukafungue maisha yako.
Mm.
Bwana Yesu anataka ukaweze kunyamazisha kila sauti inayenena kinyume nawe.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Sijui naongea na nani.
Mm.
Madhabahu inaweza funga maisha yako.
Yes.
Na ile iliinuliwa kwenu nyumbani, labda kuna ni babu aliyeinua, labda shangazi aliinua madhabahu kwa familia yenu.
Mm. Mm. Mm.
Nataka nikunenee leo hii, jiunganishe na neema hii na Yesu atakufungua.
Mm. Mm. Amen.
Haijalishi uko wapi, haijalishi nani alikuroga, haijalishi walitamka nini juu yako.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ninajua mmoja ambaye anaitwa Kristo Yesu ana uwezo wa kukufungua na kukuweka huru.
Mm. Amen. Mm.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Endelea tu kujiunganisha tunapoendelea kumaliza. Anajua kwamba Bwana atakubariki, Bwana atakuinua. Lazima Mungu afanye kitu katika maisha yako, maana Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Huwezi ukapanda kwa Mungu na Mungu akuache hivyo. Kwa hivyo panda tu siku ya leo, na kuna kitu kitatendeka juu yako. Kuna kitu Mungu atakufanyia dakika hizi chache, na Bwana atakubariki.
Naam.
Kwa hivyo endelea kutuma sadaka yako, mtumishi wa Mungu hapo, endelea kumalizia malizia, na Mungu atakubariki na Mungu ataenda kukuinua kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Sikiza hii sehemu ya chini, narudia tena.
Mm-hmm. Mm.
Anasema wala hapana mtu atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu.
Mm-hmm. Mikono mitupu.
Kwa hiyo amini Mungu akufungue.
Mm.
Nimesema kesho nataka tuombe kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza, maana maandiko yanasema na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, tena kwamba hutaki kumkomboa ndipo utamvunja shingo.
Aha. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa, wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu.
Mhm. Mm. Mm. Mtupu. Aha.
Kwa hiyo kuna deliverance ya firstborns.
Mhm.
Kila mzaliwa wa kwanza anapaswa kukombolewa, anapaswa kutolewa sadaka, kwa sababu wazaliwa wengi wa kwanza maisha yao huwa inayumba.
Mm. Mhm. Yes. Mm. Mhm.
Firstborns wengi wanapitia vita kali maishani.
Mhm.
Ukiangalia jamii nyingi, kila mzaliwa wa kwanza huwa ana changamoto.
Mm.
Kwa hiyo kesho nataka tufanye ibada ya ukombozi wa wazaliwa wa kwanza.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wewe jiandae kesho tunapoenda kuombea firstborns, na najua Mungu atatenda mema katika maisha yetu.
Yes. Mm. Mhm. Amen. Mm. Mm.
Nataka nipite tu kwa dakika chache kwenye jumbe zenu, alafu nimalize maana tunataka kuondoka.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Sikiza, wacha tuangalie hizi jumbe.
Mhm.
Koredo, Mungu akubariki. Janet Mutua, shalom. Okay. Modesta, Mungu akubariki. Aha, barikiwe sana.
Mhm.
Alafu huyu ni nani? Elvi, barikiwe sana. Jacqueline Joki Katana na kuona.
Mhm. Mhm.
Evelina, barikiwe sana. Queen, shalom. Stefania, shalom. Watumishi mbarikiwe sana kwa kazi nzuri.
Mhm.
Alafu Irene anasema shalom. Soipei, morning daddies, happy to see you again. Barikiwe sana. Navunja maagano yote ya kipepo, hiyo ni Penina Mwende, niliyofanya kwa kujua au kwa kutokujua. Ni ndefu, siwezi malizia. Mungu akubariki sana. Alafu Gisela Kikoti unasema amen pastor, naomba namba yako. I think namba yangu iko hapo chini.
Mm. Yeah.
Ni kweli tunasikiliza kwa makini maana hatujui. La babu sata la mahandi. Aha. So anasema delete hiyo namba umeruka. Okay, nili delete eh?
Si. Aha.
Nili delete, maana nikosa hiyo namba.
Aha.
Aha. Alafu Evelina, hii neno linanifundisha, linafundishwa hapa ni nzito sana eh?
Mhm.
Alafu altars are destroyed by altars. Exactly.
Mhm.
Unainua madhabahu kuweza kuangusha madhabahu.
Yes.
Balaamu akasema nijengee madhabahu 7 hapa eh?
Mhm.
Aha. Asante kwa kutusaidia, Mungu awazidishie neema. Thank you. Irene nasema shalom, barikiwe sana Irene, iko hapa kwa Juliani, tulifika jana tukuwasiliana. Fanis Asiko, God bless you.
Mm.
Biri unasema mimi mzaliwa wa kwanza wa mama, lakini zile vita napitia it's hard pastor.
Mhm.
Nimesema wazaliwa wa kwanza wanapitia vita kali, na siri tu ya firstborn ni ukombozi.
Yeah, it is. Mm.
Maana tumeona katika kitabu ambao tumesoma ni kumtolea mwanao sadaka hata wewe ujikomboe, na ikivunjwa hiyo utakuwa huru.
Mhm. Yes. Mm. Yeah.
Angalia Esau kilichofanyika naye, alikuwa mzaliwa wa kwanza but ilienda.
Mm. Mm. Mm.
Ilienda. Angalia maisha aliyepitia, mdogo anamtumikia mkubwa.
Mhm. Yes.
Is it mkubwa anamtumikia mdogo?
Mkubwa anamtumikia mdogo. Yeah.
Sio kitu cha kawaida.
Yeah.
Firstborns wanapitiaga maisha magumu kwa sababu kibibilia firstborn ni wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo adui siku zote hutangaza vita nao.
Anapigana na wao, maana ndio huwa amebeba baraka, ndio ako supposed kurithi ile baraka.
Exactly, ndio hiyo.
Kwa hivyo lazima adui anapigana na wao.
Yeah, exactly.
Unajua kuna swali watu wengi wanauliza wakati mwingine, wakati mwingine wanasema kwamba kwa nini napitia hizi vita?
Mm-hmm.
Kama uko na kitu, kama uko na hatima kubwa, ile tunaita destiny kubwa katika maisha yako, Adui lazima apigane na wewe. Adui hawezi kupigana na mtu ambacho hana chochote, hana kitu. Ukiona ndugu wanapigwa, ukiona watoto wako wanapigwa, kwa sababu wako na kesho kubwa, wako na hatima kubwa, na ndio adui anapigana na wao. Na firstborn pia wako na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao, na unakuta kwamba adui anapigana na hiyo maisha yao, lakini unapo wadedicate mbele za Mungu, adui hatapata nafasi katika maisha yao. Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo dedication ya firstborns ni ya maana sana, ni ya maana sana, ni siri ambayo watu hawajawahi jua.
Firstborn, yeah.
Tumeona maandiko yanasema kwamba na kama huwezi kumkomboa mvunje shingo.
Yeah.
Ina maana kama huwezi kumkomboa basi achana naye aangamie. Kama huwezi komboa biashara yako basi utaifunga.
Yes.
Tumesoma Biblia katika hiyo Exodus 34 verse 20.
Yes.
Kwa hiyo ukombozi wa firstborns ni ya maana. The reason why firstborns wengi wanapitia matatizo maishani, kumbuka wao ndio wamebeba jina la familia, wao ndio wamebeba nyota ya familia, na ndio hata baada ya wazazi kuondoka, firstborn ndio wanabaki kureplace nafasi ya wazazi.
Ni amani. Yeah, ndio wanasema kwamba huyu ndiye anapewa ile nafasi ya familia.
Yeah.
Ndio nakuta adui anapigana na ile kitu.
Na ndio maana unakuta huyu firstborn anapaswa kubeba baraka na utajiri uliokuwa kwa baba na mama. Kwa hiyo wazazi wanapoondoka, yeye ndio uketi kwa ile kiti. Sasa ufalme wa giza huwa hautaki aweze kuongoza, na ndio maana ilikuwa vigumu kwa Esau kuweza kuinuka na kuweza kumiliki portion yake. Kwa sababu gani? Tayari alishanyang'anywa katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
So unakuta firstborns wengi wanaishi maisha sio yao. Asipofanywa mwenda wazimu atafanywa kuwa mlevi, asipofanywa mlevi atafanywa kuwa mwizi, asipofanywa kuwa mwizi basi atanyimwa nafasi hata ya kupata kazi maishani.
Yes. Kabisa.
Na wengine, mtumishi wa Mungu anakuwa very bright kwa masomo, lakini maisha yao inaisha hivyo, wanakuwa
Yeah. They are very good on start. Wakianza maisha ni nzuri, lakini baadaye ile maisha inageuzwa, maana kuna kitu katika ulimwengu kiroho imefanyika. Mungu akusaidie udedicate kesho na Bwana atakusaidia.
Hallelujah.
It's not too late. God can make a way for you.
Kabisa.
Haujachelewa. Mungu anaweza kukumbuka tena. Kuna matumaini kwa mti uliokatwa.
Uliokatwa.
Unaweza kuinuka tena. God can restore you na unaweza kuamka tena kwa jina la Yesu. Amen.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuangalia. Alafu huyu anasema okay, Sepe anasema Mungu tusaidie, maana wengine tunaweza kuwa waaminifu kwa fungu la kumi kwa muda, lakini tena baadaye miezi mingine tunaanza kuiba. Tunaomba mutuombee hiyo roho ishindwe. Soipe, anybody anayemwibia Mungu ni deputy Satan.
Amen.
Anybody anayeibia Mungu huyo ni mdogo wake shetani, naibu wa shetani.
Sikiza hiyo, hiyo ni mzito.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu hadanganyiki wala hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho anavuna.
Adanganyiki. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mungu atusaidie sana.
Kwa hiyo I think kama wewe unaweza mwibia Mungu, wewe nikikujua nitakaa mbali na wewe.
Ah. Aha.
Alafu unasema tunawapata dadi, alafu Irene anasema nakupata vizuri sana baba. Aha, Mama Kim anasema mko sawa. Habari ya Kenya Mama Kim. Janet Mutua, tunawapata vizuri.
Ah.
Generous how is Uganda?
Mhm.
Anasema unatupata ukiwa Uganda. Penina Mwende uko sawa kabisa.
Mhm. Mhm.
Huyu ni Jesela Kikoti na kupata vizuri. Julius Matemo, amina. Julius Matemo anasema kweli kabisa, kila kitu kizuri kinaambatana na gharama, hata kwenye upendo, hata kwenye, wacha niseme hii, mimi hupenda kusema hata mapenzi, kwenye mapenzi, mapenzi ni gharama.
Mhm. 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 Mhm.
Huwezi mpenda mke wako kwa maneno, mpende pia kwa matendo.
Mhm. Mm.
Upendo wa maneno haina uhai, haina nguvu.
Mhm.
Lazima uambatanishe na nini? Na matendo.
Na matendo ya.
Kwa hiyo upendo ni gharama, ni very costly.
Mm.
Kwa hiyo kama unampenda Mungu, basi jifunze na wewe kumtolea Mungu, maana ni gharama.
Mm. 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 Ni gharama.
Injili ni gharama.
Mm.
Watu wengine wanasemaga mlipewa bure, peaneni bure. Jamani, sio bure. Hata data yenye tunatumia ni kununua, tumenunua.
Yes.
Injili ni bure, that's why tunakuhubiria, lakini means ya kuipeleka ni gharama.
Ya kupeleka ni gharama.
Alafu nikimaliza jamani, siwezi pitia jumbe hizi zote, na pia nina wageni wamekuja kuniona.
Yeah, kwa sababu ya wakati. Yeah, amen.
Amen. Alafu nikimaliza, huyu ni Barik Joseph Kibanga, wasema amen. Mbarikiwe sana. Watumishi wa Bwana, Mungu awabariki. Asante Jacqueline Joki, God bless you.
Mm.
Biri, kama umetoa sadaka ya kuvunja madhabahu mara moja, itaondoa hizo altars or I have to do offer. Nisikize hii kitu kinachoitwa madhabahu sio kitu cha wakati mmoja na unamaliza.
Often. Mm. Mm.
Hapana, hii ni kitu ambacho kiko kila wakati.
Mm. Mm.
Ngoja nikueleze, mimi mpaka wa leo hii hadi leo hii
Mm. Mm. Mm.
ninaendelea kuvunja madhabahu ya familia yetu.
Mm.
Niliokoka 1992 nikiwa na 15 years old.
Mm. Yes.
Nikaanza kuhubiri nikiwa na mwaka moja kwa wokovu 1992 hadi wa leo hii bado navunja madhabahu.
Mm. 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 Yeah.
Nisikize.
Unajua kitu kinakula watu.
Naam.
Kwa nini madhabahu inaweza maisha yako? Kwa sababu hata yule anayepiga maisha yako huwa anaenda kurenew. Sitasemaje kwa Kiswahili?
Yeah. Aha. Kuifanya upya, eh?
Kurenew, kuifanya upya.
Aha.
Ndio unakuta kwamba mara kidogo umeendelea, lakini unakuta ghafla tu bina huu kitu kinatendeka kinakurudisha nyuma. Ina maana yale madhabahu yaliyokuwa yakikupiga yameenda tena yakafanywa upya, na wewe enda mbele za Mungu ukaifanye upya, na Mungu atakusaidia. Maana maandiko yanasema walio Zayuni watatoka nguvu baada ya nguvu. Mungu akusaidie ku renew your altars in the name of Jesus. Mungu akuwezeshe.
Nisikize, naomba unisikize vizuri.
Mm. Mm.
Kunazo vitu ambavyo hatujui
Mm.
ambazo zilifanyika kwa familia, but unapokuwa mtu ambaye ako kwa maombi na kiroho, always Mungu atakufunulia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Wengine umeolewa, wengine umeolewa, unaamini namna, unawezaje kumwamini mume wako ya kwamba 100% ya kwamba yuko sawa?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Wengine ni washirikina, huwezi jua alifukia nini, alizika nini kwenye compound.
Mm-hmm. Mm.
Hizo vitu zinakutesa.
Mm.
Wengine familia uliyeingia,
Mm-hmm. Mm.
umetoka kwa familia maybe ulilelewa vizuri, lakini kule ambako umeolewa ama mahali umetoa mke, unaenda kutana na madhabahu ya kule, yale madhabahu yatakupiga wewe, unahesabika sasa mmoja wa yale, I mean, ile familia.
Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hivi vitu ni vingi.
Mm.
Umeingia kwenye ulimwengu wa biashara, kule nako unapata maadui wanakujengea madhabahu.
Yes. Mm.
So kile ambacho unapaswa kufanya ni kwamba endelea kuomba, endelea kupigana na hizi vitu, wacha kuwa na uchungu na hela.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen. Mm.
Wacha kuwa na uchungu na hela. Wewe kile unachohitaji, nisikize, Goliathi usiyomwangamiza leo atakutatiza kesho, na kitu ambacho hutapigana nacho leo kinakusubiria uzeeni.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah. Na unajua wakati unajaribu kupigana nayo, hautakuwa na nguvu ya kupigana nayo.
Aha. Yeah. Hautakuwa na nguvu. Exactly.
Na tena pia itakuwa imejiunga, yani itakuwa it has grown, it will be more powerful.
Naam.
Maana watakuendelea kutia nguvu na itakuangusha. So fight it now as you can in the name of Jesus. Pigana nayo jinsi unaweza kupigana na saa hii kwa vyovyote, na Mungu atakusaidia.
Naam. Unajua mtumishi wa Mungu, jamaa anaitwa Daudi.
Mm. Mm-hmm.
Daudi alifanya blanda kubwa sana.
Mm.
Baada ya kuangamiza Goliathi, yeye alidhani ile vita amemaliza.
Mm. Mm.
But kitu moja hakufanya, hakudeal na descendants
Mm-hmm. Mm-hmm. Wale wa Daudi.
wa Goliathi.
Ehe. Wale jamaa wake, asenda jamaa wake.
Sasa wale maana kulikuwa na wale watoto wake.
Ehe.
Sasa maandiko yanasema kwenye uzee, wakati Daudi amezeeka akiwa vitani, Kuna huyu mjukuu wa Goliath alikuwa almost kumkata na panga.
Aha. Mm. Wa Goliathi. Mm. Mm.
Yaani Biblia inasema Daudi aliepa kwa inchi kidogo sana.
Mm. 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 Yeah.
Sasa I think ni was it Abishai ndiye aliamka akampiga yule na akamwambia Daudi, akamweleza nini?
Yeah, ndiye akampiga. Akammaliza. Mm. Mm.
Utakuja vitani tena, mbona unataka taa ya Israeli kufanya nini?
Mm. Kuzimika.
Kuzimika.
Eh.
Sasa pointi yangu ni hii, watu wengi wanacheza leo, lakini hawajui vitu wanapuuza leo hii, hawataki kumaliza, itawangoja uzeeni wakiwa hawana nguvu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Aha. Siku moja itakupiga.
Deal na hizo vitu.
Mm.
Tena jambo lingine, angalia maisha yako, pigana vita, tengenezea watoto kesho yao.
Mm. Mm-hmm. Mm. Ini unasema kwa uzito, mtumishi wa Mungu.
Naam, naam.
Unajua sio kazi, sio pesa.
Aha. Mm,
Je, kuna baraka katika mikono yako?
mm.
Maana unaweza kushika pesa na hakuna baraka katika maisha yako, zile pesa zitaenda. Si eti kwamba haujakuwa nafasi mzuri. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu.
Ngoja nikupe hii nani picha hii.
Mm.
Huyu ni Biri uliuliza, nikuoneshe kwamba madhabahu sio kitu.
Mm. Sema imepotea.
Kuna shida ya network.
Mm-hmm. Lakini tunakuwa leo.
Haleluya.
Mm.
Hebu nieleze kama niko vizuri. Kama network haiko sawa, tutakata then tutaendelea. Leo usiku nitakuwa live, tutaendelea usiku na Mungu atatubariki.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo confirm tu, confirm Irene, confirm.
Amen.
Kama haipo sawa, basi ni tumalize hii telecast, tumalize telecast hii alafu unasema iko sawa mtumishi.
Sawa, mtumishi.
Mwingine confirm, Irene confirm.
Yes. At least different people.
Nina dakika just 5 nitoke hewani jamani, nitoke hewani just 5 minutes, nitoke hewani.
5 minutes. Yeah. Nimesema tu imekuwa restored.
Imekuwa restored.
Imepotea.
Okay,
Mm.
Pastor Ebu, okay.
Sawa sasa. Yeah.
Nilikuwa nasema hivi, wacha nikupe
Wote wanasema nakupata vizuri, nakupata vizuri.
okay, imekuwa sawa.
Yeah, imekuwa sawa.
Nikupe my personal experience ili uweze kuelewa.
Mm.
Sikiza, that's why naongea na Biri, usicheze na altars. Mimi nimelelewa na stepmother, nilelewa na stepmother. Baba yangu aliachana na mama 1985, nikalelewa na stepmother na ikawa okay, mambo yalikuwa mazito, sasa kukumbuka hiyo, maana wakati mwingine inanifanya nakuwa so emotional.
Mm-hmm. Yes. Mm. Mm.
But angalia hii, sikupata upendo wa mama.
Mm-hmm.
Nimekuja kuoa, nikajaliwa na mtoto binti ambao sahii ako na miaka 22. Mke wangu akafa.
Mm-hmm.
Huyu mtoto huyu binti wangu,
Mm-hmm. Kuna mgurumo. Sasa.
jamani, ni construction iko kule nje, hatuwezi zuilia, vumilia tu.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Huyu mtoto mamake akifariki, aliniacha naye akiwa mtoto, akiwa binti mdogo tu, akiwa darasa la tatu.
Mm.
Hiyo ni back 1996.
Mm.
Sasa nimemlea huyu mtoto mwenyewe.
Mm-hmm.
Huyu mtoto nimemlea pasipo upendo wa mama, alikosa mama.
Mm. Mama. Wa mama. Yeah.
Kama jinsi mimi nililelewa, nilikosa upendo wa mama.
Ulikosa upendo wa mama. Mama. Same, same.
Sasa yeye naye amelelewa bila upendo wa mama.
Mm-hmm. Upendo wa mama. Aha.
Sasa nataka unielewe vizuri sana, hii ni kitu nimeipata.
Mm-hmm.
Sasa mimi napigwa vita, sielewi mchungaji, nimekuta hii madhabahu.
Aha. Yeah. Mm.
Sasa leo hii nisipofanya jambo,
Mm-hmm.
nisipovunja haya madhabahu,
Mm.
inaweza affect mtoto wangu pia,
Mm-hmm. Yeah.
naye akija kuolewa ije historia ijirudie, naye mtoto wake alelewe bila mama.
Mm-hmm. Ijirudie tena. Mm.
That's why nakataa. Ndio maana nakwambia hizi sio vitu vya kupuuza, ni vitu vya kupigana naye, na sio unapigana naye inaisha kesho.
Mm. Mm. Mm.
Unajua shida ya watu wengi wana speed kama gari za safarari, anataka apigane leo, kesho apate matunda.
Mm. Amalizie, malizie, malize.
Nikwambie, pigana vita.
Eh, yeah.
Kitakachoonyesha kwamba kuna mabadiliko ni wakati unaanza kuona vitu ambavyo ulikuwa huwezi fanya unaweza fanya, vitu ambavyo ulikuwa huwezi pata unaweza kuzipata.
Mm. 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 Fanya, yeah. Mm-hmm. Amen.
Hiyo itakuonyesha kwamba madhabahu imevunjika.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Bere, usikate tamaa, endelea kuomba, usichoke, maana hivi vitu vipo, zingine zilikuwepo kabla ya baba yako kuzaliwa na zinakupiga hata wa leo.
Amen. Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hiyo jamani wapendwa, kuna message fulani pastor alikuwa ananionyesha,
Amen. Mm. Mm-hmm.
sijajua ni gani, lakini naangalia hapo nyuma.
Mm. Mm. Zimeendaenda. Mm.
But huyu anasema
Mm-hmm.
is it Koredo anasema mimi ni mtoto wa mwisho, tupo mapacha, mimi ni mkubwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni kweli nilipoondoka niliambiwa sitafanikiwa hata niende wapi.
Mm-hmm. Mm.
Wewe uko chini ya laana ya kutamkiwa.
Mm. Yeah.
Hii ni laana, unastahili tu ivunjwe.
Ya kutamkiwa. Mm-hmm.
Hayo maneno yakivunjwa, basi utakuwa uhuru.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Alafu huyu naye anasema, Pastor, mimi sio mzaliwa wa kwanza, but life is so hard on my side.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
What should I do?
Mm.
Break the altar.
Mm-hmm.
Vunja madhabahu.
Mm.
Vunja madhabahu.
Vunja madhabahu.
Aha.
Mm.
Penina Mwende mtumishi kuota sahihi. Wacha tusiongee mambo ya ndoto sahihi.
Mm. Yeah. Hatuko kwa ndoto sai, maybe baadaye.
Hatuko kwa ndoto leo. Muda wangu umeisha pia.
Mm.
Mambo ya ndoto naona watu wameandika hapa. Asante kwa hili neno, lazima nivunje haya madhabahu.
Mm.
Is my resolve now. Anasema nini hiyo? More than anything. Okay, Irene.
Mm-hmm. Mm.
Si wachana na ndoto sahihi.
Mm. Mm.
Mambo ya ndoto tukutane usiku. Sawa sawa bwana. Soipe Ngurumo ni hapa nyuma kunatengenezwa.
Mm.
Hapo kwa masomo ni kweli nilikuwa nafanya vizuri sana pasa, despite being sick every time, lakini saa hii hiyo akili sijui ilienda wapi.
Mm. Mm.
Wewe pia unahitaji kujifungua, vunja madhabahu.
Mm.
In fact kesi yako ni simple, unahitaji kujidedicate, kujiweka wakfu mbele za Mungu na utaona ukuu wa Mungu.
Mbele za Mungu. Mm. Mm.
Basi wapendwa, Mungu awabariki sana.
Mm.
Mungu awabariki, awatendee mema.
Amen.
Pastor, sijui unamaliza ukisemaje?
Mm. Nasema Mungu awabariki sana.
Naam.
Tuma tu hiyo sadaka yako. Just connect yourself and God will bless you, na Bwana atakuinua. Usiku utaendelea tu na Bwana atakuinua.
Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Mm.
Tuma sadaka yako napoenda kuomba ombi hili, najua Mungu atakubariki, na God willing usiku tutakuwa na kipindi cha ndoto, so tuma tu ndoto yako hapo, alafu nitakutafsiria na Mungu atakutendea mambo makubwa.
Mm. Amen. Mm. Mm. Amen.
Na pia usisahau hii tarehe 18 next month nitakuwa na ibada ya kubariki wajane kama ile nilifanya.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Tutakuwa tunawapa wajane Krismasi, tunawapea wajane Krismasi, tunawasapota waende nyumbani wakale Krismasi vizuri tarehe 18 ya Disemba, alafu utabarikiwa.
Aha, wow. Mm. Amen. Mm.
Kwa hiyo ukitaka kusapota hawa wajane kwa njia moja ama nyingine, Mungu tu atakubariki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Amen. Mm.
Simama na wao.
Mm.
Alafu tarehe 27, 28 hadi tarehe 31 nitakuwa tena Arusha, Ngorongoro, nitakuwa na ibada pale, semina nitakuwa pale.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Ngorongoro. Mm.
Kwa hiyo Mungu, tutakuwa tunavuka mwaka pale, natarajia Mungu atafanya mambo makubwa.
Mpaka mwaka, kuvuka mwaka pia. Yeah. Mm.
Hivyo Mungu awabariki sana.
Mm.
Paul Njenga, Mungu unanipata kutoka Mwiki, barikiwe sana, barikiwe sana.
Mm. Amen. Amen.
Nakushukuru Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amenifuatilia live.
Mm. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Naomba ukawabariki, naomba ukawatendee mema, neema yako ikawe nyingi juu yao, na wabariki leo hii.
Mm. Yes. Mm.
Walio wagonjwa ukawaponye, walio na mahitaji Bwana ukawatimizie, na nena mafanikio katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Navunja nguvu zote za giza, kila madhabahu inayosema kinyume nao ikavunjike leo hii.
Yes, Lord, in the name of Jesus, Lord. Mm. In the name of Jesus.
Navunja kila laana Kwa jina la Yesu Kristo, familia hizi Bwana wakabarikiwe, biashara hizi zikabarikiwe.
Yesu Kristo. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ninaomba kutoka leo watu hawa wakabarikiwe katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti.
La Yesu.
Baba, asante kwa maisha yao na kushukuru Mfalme kwa mema unayotenda.
Asante.
Kwa jina lako Kristo Yesu tumeomba pamoja na kuamini.
Amen.
Amen. Basi Mungu awabariki sana. Nawapenda sana, nawapenda sana.
Amen.
Tuko hapa Dar es Salaam. Tunashukuru Mungu kwa kile anatenda.
Amen.
Already mambo inafanyika, mambo inafanyika, mambo inafanyika. Kuna mama jana amekuwa na ushuhuda.
Amen.
I think mchungaji aliwaeleza baada ya kupitia kwa duka lake akaja tukawa pamoja naye juzi.
Yeah. Yes.
Nikaonyeshwa tatizo kwenye biashara yake, mahali kitu fulani ilizikwa na kadhalika, na Mungu akamsaidia.
Na Mungu akamsaidia haraka sana.
Sasa haraka mwenye anamsumbua alijitokeza akamwambia, mbona hii mambo sielewi bwana, mbona sielewi, ameshambuliwa.
Akasema, mbona sielewi nini kinatendeka? Yaani ameshambuliwa, yaani vitu vimeanza kurudi, mpaka anauliza mwenzake nini hii?
Haleluya.
Mungu anafanya kitu.
Tunaomba na wewe Yesu akutendee.
Amen.
Adui zako wajitokeze, wakuulize, Bwana, nini hii inafanyika?
Ajitokeze nini hii? Amen. Yeah.
Tunataka hiyo, tunataka Mungu awaanike hadharani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kile anachofanya.
Amen.
Hadi kipindi kijacho, asante kwa kutazama channel hii Tafsiri ya Ndoto Yako.
Yes.
Kama ni mara ya kwanza, please subscribe tu, na unaweza uka like, unaweza uka share na Mungu atakubariki.
Yeah.
Basi hadi kipindi kijacho, huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International, Home of Signs and Wonders.
Amen.
Tuko pale Nairobi, pale Utawala.
Amen.
Jamani, simbarikiwe sana.
Amen.
Shalom.
Amen.